Baada ya klabu ya Simba kufungwa goli 2-1 dhidi ya mtani wao wa jadi Yanga, bado mashabiki wa Simba wameendelea kuwa na hisia tofauti kutokana na mwenendo wa timu hiyo, huku wengi wakijaribu kuwazungumzia wachezaji kwamba aina ya wachezaji wanaopatikana ndani ya timu hiyo hawana uwezo wa kuhimili mikiki mikiki inayoonyeshwa na timu pinzani, lakini wengine wakiulaumu uongozi. Dr. ambaye amekuwa mmoja wa mashabiki wakubwa amezungumza na waandishi wa habari huku akiwa ni mwenye huzuni kabisa kutokana na matokeo yaliyotokea baada ya timu ya Simba kukutana na timu ya Yanga na kupoteza kwa goli 2-1. Kabla ya kumsikiliza Dokta, nikukumbushe usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Bado kikosi chetu ni cha kawaida sana, cha kawaida sana, na kinatakiwa kifanyie marekebisho makubwa, na tumekuwa tukikosea sana kwenye sajili zetu. Ni madirisha mawili sasa tumekuwa tukifanya makosa zaidi ya madirisha matatu. Ukipiga hesabu toka mwaka 2021 mpaka leo kuna wachezaji zaidi ya 54 tumeweza kuwaacha. Manake kama unawaacha wachezaji wengi kila dirisha unasajili wachezaji wapya wengi zaidi ya 12 na unawaacha wengi, manake unakosea kwenye eneo la nini, la usajili. Ni wakati sahihi sasa wa viongozi wa klabu ya Simba kuliona kwamba makosa ambayo yametendwa kwa miaka mitatu sisi tumechoka na yafike mwisho. Kama wameshindwa kuwatafutia mtibabu basi watuambie sisi wanachama na mashabiki tunaweza tukaleta tiba sahihi ya kuna eneo hilo, kwa sababu msimu uliopita klabu ya Simba imesajili wachezaji 12. Wachezaji hao 12 imeacha wachezaji 12, si ndio? Maana yake ni nusu ya kikosi, si ndio? Katika hao 12 nani ambaye amekliki moja kwa moja kwenye kikosi? Zaidi ya Che Malone Fondoh, labda na Fabrice Luamba Ngoma at least. Lakini wengine wote bado hawajaingia kwenye mfumo. Hata Luis Jose Miquissone unaona ndo saizi ameanza kujitafuta, lakini bado hana wakati mzuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekosea sisi ni kwenye eneo la usajili tu hapo. Tusajili wachezaji ambao wana hadhi ya kucheza klabu ya Simba, wenye quality ya kucheza klabu ya Simba, wenye status ya kucheza klabu ya Simba. Klabu yetu ya Simba inashindwa kuamuliwa na wachezaji ambao wana uwezo, wachezaji ambao wakiwa nje wakiangalia game, wanangamua makosa kwamba okay, tumekosea hapa, tumekosea pale, tuingie tusahihishe. Kikosi cha klabu ya Simba hiki unaweza kumpata Pep Guardiola akifundishe, lakini still kikake na makosa yale yale ya kujirudia ambao kila mmoja wetu mimi na wewe tunayaona. Kukosa nafasi za wazi ni wimbo na ni ugonjwa ambao unaendelea kutafuna klabu ya Simba. Tumeanza kwenye mechi ya National Area nyumbani hapa, tulikosa nafasi 11 za wazi. Tukaja kwenye mechi ya away ya National Area tukakosa nafasi 5 za wazi. Baadaye tumekwenda kwenye mechi ya Mashujaa tukakosa nafasi 6 za wazi. Baadaye tumekwenda kwenye mechi ya Singida Black Stars pale mkoani Singida tukakosa nafasi ya wazi pia nyingi. Tunalaumu washambuliaji, tunalaumu Jobe, tunalaumu Michael Fred Kouablan na wengineo. Kila wakati tumekuwa ni watu ambao tunashika vichwa. La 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 la. La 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 la. La la la, kwa sababu ya kosa kosa. Juzi umeona ni mimi nilikuwepo pale Dr. Mohamed Hamis kwenye uwanja wa CCM Liti Singida wakati Simba anacheza na Singida Black Stars. Uliona Michael Kouablan Fred alipata nafasi 3 akashindwa kuzitumia. Saido Ntibazonkiza za nafasi 2 katikati ya boksi, hana maamuzi sahihi. Ana maamuzi manne, yani anatumikisha ubongo kufanya vitu viwili, vitu vinne kwa wakati huu. Anawaza wakati huu apige chenga, wakati huu atoe pasi, wakati huu apige shuti au wakati huu afunge. Which is not true. Ubongo hauwezi kupata tafasiri hiyo. Yaani uweze kutoa maamuzi manne kwa wakati mmoja. Mungu hajawahi kuumba ubongo wa design hiyo. Huyo ni Saido Ntibazonkiza. Bado wachezaji wetu vijana hawapewi nafasi, wakina Ladack Chasambi, unaelewa vizuri, ambao wanaweza kukimbia, wana spidi. Mechi kama leo unaona mwalimu amefanya mabadiliko, ukaona kidogo alivyoingia Luis Jose Miquissone, ukaona kidogo timu ikawa na uhai. Alianza na washambuliaji na viungo peke yake, hakucheza na washambuliaji pase, maana yake Koba alikuwa nje na Jobe alikuwa nje, which is itoa nafasi kwa wao defensive ya Yanga kucheza kwa kurelax. Defense ya Yanga ilicheza kwa kurelax, haikusumbuliwa kwa sababu kulikuwa hakuna namba 9 wa ukweli anayestiki kwenye eneo la mwisho anayeweza kuwasumbua back four au mstari wa mwisho wa ulinzi wa klabu ya Yanga. Kwa Baka, Dickson Job, Romalisa walikuwa wanacheza kwa kurelax kama vile wako disco, Kwa sababu hakuna mtu anayewabuguza. Kwa sababu Saido ambao alimweka kama namba 9 ambaye alikuwa ni force namba 9, alikuwa akai kwenye natural position ya mbele ya kwenye eneo la central striker. Alikuwa anarudi deep chini kwenye eneo la mid block, kwenye eneo la katikati, kuifanya safu ya ushambuliaji ya mbele ikose mtu wa kuwakilisha na klabu ya Simba. Leo klabu ya Simba ilikuwa inacheza timu mbili, timu inayocheza nyuma na timu inayocheza mbele. Kulikuwa hakuna good linkage kati ya timu ya mbele na timu ya nyuma. Maana yake tumefeli pakubwa kama klabu ya Simba. Lazima tujitathmini kama taasisi, lazima tujitathmini kama klabu, lazima tujitathmini kwa haya ambayo tunayaona ya macho. Unaelewa? Mchelea mwana kulia hulia mwenyewe. Matatizo ya klabu tunayo, kikosi chetu kina udhaifu mkubwa hasa kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo, lakini pia hata eneo la kuzuia center back. Umeona Henock Inonga amejivunja. Kajivunja Henock Inonga, hajaumia.
Kweli kabisa.
Kajivunja. Niamini mimi Dr. Mohamed Hamisi, bado nina mashaka na Henock Inonga. Mimi ndio nilikuwa kiongozi wa klabu ya Simba, ni mwenyekiti wa bodi au mwenyekiti wa klabu ya Simba au ndo Mo Dewji. Henock Inonga leo ingekuwa mara yake ya mwisho kuvaa jezi ya klabu ya Simba. Kuanzia leo mkataba na klabu ya Simba umeisha. Chukua kichwa chako, katafuta maisha sehemu nyingine. Kaka, niamini mimi, mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba hai, mshabiki, msemaji wa tawi la Simba VPA. Nachokuambia mimi ndio sahihi. Henock Inonga hajaumia, kajivunja. Hii ni dabi. Dabi huwa na makando kando mengi. Dabi ya mwanzo walifanya fyonko, tukapigwa bao 5, watu walinufaika na ulisikia zile tetesi za watu walihujumu klabu. Na CEO wetu Imani Kajula, Mheshimiwa Imani Kajula akatoka mbele ya media akatuambia kwamba kuna watu wamehujumu klabu, tumewachukua tumepeleka kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ambayo inaongozwa na Selemani Kamanda Kova. Lakini mpaka leo hatujasikia adhabu ya watu. Bado na mashaka ya wachezaji wa Simba wengi tu kunao kujituma kwenye mchezo wa dabi. Mimi ningekuwa ndo Mo Dewji.
Inonga aondoke.
Mimi ningekuwa ndo Mo Dewji. Ninge kuanzia leo, yani leo saizi ingekuwa ndo mara ya mwisho kuvaa jezi ya Simba Henock Inonga. Wapo wachezaji wengi wazuri ambao tunaweza tukawasajili wakaja kufia timu, wakaja kupambania timu, wakatoka jasho kwa uaminifu mkubwa, unaona vizuri, na timu ikapata matokeo. Hatuwezi kuwa wachezaji ambao watumiza kila siku. Sisi klabu ya Simba kikulacho kingoni mwako. Sisi klabu ya Simba tunaumizwa na wachezaji. Unaona vizuri, wachezaji wetu watuumiza, lakini pia uongozi kuna sehemu wamekosea kwenye eneo la usajili. Lazima wakubali. Kama viongozi lazima wakubali kwamba wameteleza kwenye eneo la usajili. Hatutarajii try again tena mwisho wa msimu waje kutuomba radhi mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwamba samahani tumekosa ubingwa. Inakuwa ni samahani ya mara tatu.
Kama sasa hivi
Kukosea unakosea wakati wa kwenda. Kosa ni kosa, mara kwanza sio kosa, mara pili ni kosa. Alikosea mara kwanza kateleza, si ndio? Kukosea mara pili maana yake hujateleza, umekusudia. Kwa hiyo try again ni wakati wa kuwa serious. Unaelewa vizuri? Wana Simba klabu, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba tunataka ubingwa.
Narudi.
Mashabiki wa klabu ya Simba tunataka vikombe Msimbazi. Mashabiki wa klabu ya Simba tunataka timu bora ambayo inapambana ndani ya uwanja. Unaelewa vizuri? Mashabiki wa klabu ya Simba tunataka timu bora, sio bora timu. Unajua ikifika dirisha ya usajili, unajua zibakia siku, leo ni tarehe 20. Zibakia siku 41, siku 45 kuelekea dirisha kubwa la usajili mwezi wa 6. Maana yake wasitutanie kwenye usajili. Kwenye usajili kuna haja gani ya kusajili wachezaji 12 ambao sio productive, hawana impact kwenye club? Sajili wachezaji watatu kwa bilioni 3 ambao watakuja kuwa na impact. Unajua siku zote wachezaji wanaobeba klabu sio timu nzima, ni wachezaji wawili au watatu. Angalia Manchester City inabebwa club, inabebwa na timu na wachezaji watatu tu, ni KDB, Rodri pamoja na Erling Haaland. Unaelewa? Angalia Arsenal, unaona wachezaji watatu. Angalia Real Madrid, Camavinga, Vinicius Jr na Rodrigo. Unaona vizuri? Maana yake klabu zote duniani sio timu nzima inabeba timu. Kuna wachezaji watatu wanakuwa ni bora, wale top top performance ambao wanaweza kubadilisha matokeo. Ndio maana hata Yanga unawaona sio timu nzima ina wachezaji wazuri. Ina wachezaji watatu au wawili ambao wanaibeba kama Aziz Ki, Azizi Stefan, Khalid Aucho, labda na Max Nzengeli, akiongezeka kidogo na Pacome. Sio timu nzima. Kwa hiyo haina haja sisi ya kucheza mechi ya kusajili wachezaji 12 kwa bilioni 5 au bilioni 4 ambao wengi hawana msaada na klabu. Tusajiliwe wachezaji wachache Watatu mpaka wanne ambao watakuja kuwa na msaada mkubwa kwenye klabu ya Simba ili msimu ujao hizi X zisiwepo. Kwa mara ya kwanza imepita kama miaka 5 mpaka 6 ndio tunapigwa nje ndani kwenye ligi. Yaani Yanga atufunga nje ndani.
Yaani haijawahi
Yaani Yanga ndio atufunga nje ndani sasa hivi. Simba mchekea miaka hiyo.
matokeo yanaumiza.
Yanga alikuwa hatufungi. Unaona zuri? Yanga alikuwa hatufungi miaka hiyo. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba tumeumizwa matokeo, tumeumizwa mechi ya leo kufungwa. Tulitarajia wachezaji wetu wangepambana leo kutufuta machozi, kutufuta majonzi, kutufuta vilio kwamba mechi ya kwanza wali mess up, tukapigwa bao 5, tukatarajia leo watakuja tutaweza kupunguza ile magoli na hatimaye labda tutoke draw au tushinde, lakini imekuwa vice versa. Is it true? Hii ni message kwa viongozi waweze kusimamia majukumu yao, hasa kwenye idara, kwenye eneo la usajili. Kama kuna kamati ipo ambayo ilisajili kamati hii, yaani kama kuna kamati ya usajili ipo mpaka dakika hii ambayo imetusajilia, imesababisha matatizo haya, hiyo kamati inatakiwa ifungwe. Yes, kwa hiyo binafsi niseme tumezidiwa leo kila mbinu. Tumeanza vizuri mwanzoni, build up phase ilikuwa nzuri, game hapo ilikuwa nzuri. Unaona nafasi tatu tumeweza kupoteza. Sadio Kanouté amepoteza nafasi tatu za wazi ambazo wenzetu wametumia nafasi vizuri wamepata magoli. Kwa hata refari ambaye alikuwa amtilia mashaka Ahmed Arajiga leo kacheza fair. Tunajua ni utopolo, ila leo alikuwa fair.
Kwani dokta, ngoja jamani, mimi nataka nimuulize dokta swali.
Unasema
Hivi dokta, kwani timu yetu iliyocheza na iliyocheza Kigoma ikaenda ikacheza Singida, imetoka Misri au tulicheza hapa na Ahali tukaenda Misri, tukarudi tukacheza I mean Singida, na leo tumecheza na Yanga, timu tofauti au timu ndio hiyo hiyo?
timu ni hii.